Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema leo kuwa serikali yake itaunda kamati ya utafiti wa kisayansi kuhusu ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni hatua inayoondokana na sera zilizoonyesha mashaka kuhusu janga hilo za mtangulizi wake aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia mwezi uliopita. Rais Samia Suluhu Hassan amewaambia maafisa katika Ikulu ya Dar es Salaam kuwa kamati hiyo ya wataalamu itachunguza kama dawa zinazopendekezwa ulimwenguni kote zinaweza kuwasaidia Watanzania. Kiongozi huyo ameongeza kuwa Tanzania haistahili kuwa kimya wala kukataa au kukubali bila kufanya utafiti.
Swala la COVID, nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu. Tutafanya tafiti ya kitaalamu, tutaunda wataalamu watuambie upeo wa swali au tatizo hili lilivyo, na hayo yanayopendekezwa na ulimwengu kuja kwetu, je, yakoje kitaalamu kwa utaalamu wetu ndani. Kwa hiyo nakusudia kufanya hivyo kwenye upande wa COVID. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa.
Mimi ni Maria Miraji na hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na kusubscribe kwenye YouTube channel at Celeb Africa TV.